Tuingilie nyuma ili tukomboe, ama namna gani? Maana maisha yetu sio mazuri, na mimi nikisema maisha ya Mluhya ibadilike, wengine wanafinya mimi, si ndio? Na mimi nimesema nitajitolea vile Yesu alijitolea. Hata kama watanifinya watu yangu, msikie hii mateso isikuwe ni ya bure. Ikifika wakati ya kupiga kura, tunapiga kura kama tumefungua macho. Wakati wa kupangwa na watu kutoka sehemu zingine kuja kutupanga sisi, maneno yalikuja 2022. 2027 hizi namba za Waluhya ambayo ni mingi, lazima iweke tofauti katika maisha ya watu wetu. Sisi tuko na jukumu la kubadilisha maisha ya watoto wetu na wajukuu wetu, si ndio? Na mtu asiwauzie wa uoga wote. Kenya ni nchi huru, tuko na katiba ambayo ni nzuri kuliko katiba yote katika taifa la mataifa yote. Musiogope watu yangu. Waluhya tunaweza kuwa oga siku gani? Ati mkiona mtu anakuja mnakimbia. Musikimbie, mimi niko mbele, tunapambana kupanga maisha ya watu wetu. Tuko pamoja watu wetu. Sasa unajua mimi wamenipimia hewa, nimejongea sana, wanatupa tear gas. Sitaki watu wangu wapigwe. Tukae pamoja, tunakuja kujipanga vizuri, si ndio? Wala ambao wamekaa pale miaka mingi hawajaleta tofauti katika maisha ya watu wetu, tunasema wafanye nini? Wafanye nini? Nafikiri wamesikia. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana.